Topic yetu ya leo ni usikate tamaa. Na nasikia Bwana akiniongoza to deal na hiyo roho sasa kabla tukae. Bwana alishatufia msalabani. Huna haja ya kukata tamaa. Alishalipia yote. Nasema usikate tamaa. Haleluya. Damu ya mwanakondoo ilishalipia yote. Nasema damu imelipia yote. Gharama ishatolewa. You have no business ya kukata tamaa. Wewe ni mwana wa Mungu. Mungu amekugharamikia. Usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. In the name of Jesus. Therefore, before we begin, tunalaani hiyo roho ya kukata tamaa. Sasa katika jina la Yesu, wewe uko nyumbani mwa Bwana. Kuna malaika hapa wanakushughulikia. Usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. Umepatikana nyumbani mwa Bwana. Bwana yuko tayari kukushughulikia. Pata majibu sasa. Nasema pata majibu yale uliyoyaombea. Bwana akujibu sasa. In the name of Jesus. Reblaza balagada. Wewe moyo wako uliokata tamaa, Bwana uinue sasa. Nasema Bwana uinue sasa. Ukawe mwanga. Ukawe mwanga kwa wengine. Wewe umepatikana nyumbani mwa Bwana. Bwana akushughulikie. Nasema Bwana akushughulikie. You can have your seat in the name of Jesus. Kwa wale wasionijua kwa majina, naitwa Gift Mapenzi. Mimi ni mwana wa nyumba hii. Na kama nilivyotangulia kusema, nasikia sana kunyenyekea kupewa nafasi hii kulileta neno la Bwana. Mada yetu ya leo ni usikate tamaa. Usikate tamaa. Tutasoma katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 16 mstari wa kwanza. Tutasoma sote hadi mstari wa 15. One to go. Basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abramu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abramu akaisikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abramu akamtwaa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abramu mumewe awe mkewe. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. Sarai akamwambia Abramu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, Naye alipoona kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Siwasikii? Bwana na ahukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abramu akamwambia Sarai, mtendee lililo jema machoni pako. Malaika wa Bwana akamuona kwenye chemichemi ya maji katika jangwa. Wewe mjakazi wa Sarai, unatoka wapi? Nawe unakwenda wapi? Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee. Hakika nitauzidisha uzao wako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Akaliita jina la Bwana. Kwa hiyo kisima kile kiliitwa mstari wa 15, Hajiri akamzalia Abramu mwana wa kiume. Amen. Bwana, tunakushukuru kwa neno lako. Tunakushukuru maana una ujumbe kwa ajili ya watu wako. Ninapohudumu Bwana, kahudumie watu wako. Tunaliinua, tunalitukuza jina lako, maana tumehisi uwepo wako na tunajua uko nasi. Ni katika jina la mwanae Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mwanzo mstari wa 16 mstari wa kwanza inasema, basi Sarai mkewe Abramu hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi. Sarai alikaa miaka bila kupata mtoto. Na tabia ya mtu aliyeanza kukata tamaa ni kubuni mbinu za suluhu yako. Kama unaandika, tabia ya kwanza ya mtu anayekata tamaa ni kubuni mbinu zake. Anaona ni kama kwamba Mungu hafanyi, kana kwamba Mungu amechelewa, kana kwamba Mungu hakusikii. Unaona kana kwamba yale matatizo yako yamekaa kwa muda mrefu. Sasa Sarai alikuwa na shida hii, hakuwa na mtoto kwa miaka. Kwa hivyo akatafuta suluhu lake. Tunaenda kinyume na hiyo roho. Roho inayokufanya uone ni kana kwamba nimekaa kanisani miaka mingi, lakini lile jambo nililokuwa nikiliombea Bwana hajanijibu. Tunakamata hiyo roho katika jina la Yesu. Watu wa Mungu hawatavunjika moyo. Tutamgoja Bwana. Tutangoja suluhu ya Bwana. Maana Mungu ana majibu yetu. Nasema Mungu ana majibu yetu. Hatuna shughuli sisi Ya kubuni kile tunadhani Bwana anafaa kuwa amefanya. Hatuna nguvu hizo, wala hatuna namna. Ukiachiwa yale majukumu yenye Bwana alionayo, hutayaweza wewe. Nasema wewe huyawezi. Mwachie Bwana, muamini Bwana, mngoje Bwana. Sarai aliona nimekaa sana na mtumishi wa Mungu Abrahamu, lakini hatujapata mtoto. Sasa tufanye nini? Nitabuni suluhu. Niko na mjakazi wangu anaitwa Hajiri, nitampeana kwa mume wangu, labda yeye atanipatia mtoto. Sasa unaona kosa alilofanya si eti labda Mungu atanipatia mtoto, labda Hajiri atanipatia mtoto. Yaani badala ya kumtegemea Mungu, unaona mbona nimngoje Bwana? Mbona nimngoje Bwana kwa ajili ya kazi yangu? Na naweza honga nikapewa yule mtoto ninayetarajia, nikapewa ile kazi ninayotarajia. Watu wengi tumefikia mahali hapo. Sisi ni Wakristo, lakini wakwenda kanisani Jumapili, lakini tunayo masuluhu yetu, tumejibunia suluhu. Bwana anasema mchana wa leo, si uningoje tu, mimi nina suluhu, na si suluhu peke yake, suluhu la kudumu. Nasema suluhu la kudumu. Tupatie huo mstari. Anasema basi Sarai akamwambia Abrahamu, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae. Ashamuondoa Bwana katika hii equation yake. Anasema umuingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye, si kwa Mungu, kwa Hagai. Labda Hagai atanipatia uzao, si labda Mungu atanitendea. Wengi tuko kanisani sasa, lakini tuna matarajio mahali pengine, na Bwana anahuzunika. Mbona msinitegemee mimi? Mimi ndio niliyekuumba. Utashughulika ya mtoto, kuna suluhu lingine utataka. Hilo je, nalo utaliweza? Je, wewe unayaweza yote? Ni Bwana ndio anasema ninayaweza yote. Mnayaweza yote kwa Bwana. Nasema yote yanawezekana kwa Bwana, si kwa Hagai, kwa Bwana. Nasema kwa Bwana, nasema kwa Bwana. Labda nitapata uzao kwa yeye. Abrahamu akasikiza sauti ya Sarai. Verse 3. Sarai mkewe Abrahamu akamtoa Hajiri Misri, mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanani miaka 10, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe. Yaani huogopi kuleta kumfungulia shetani mlango.
Katika familia yako wewe unatafuta tu suluhu, unaleta waombezi wa kila aina, huogopi. Ni nini, ni madhara gani unaletea familia yako? Wewe huogopi, unataka suluhu la haraka. Kitu unaogopa tu ni kumngoja Bwana, hilo unaogopa, lakini milango unafungua. Atakayesema chinja kuku unachinja, mweupe wa yelo unachinja, huogopi. Huogopi kazi hiyo unaipata namna gani? Huogopi. Mtihani huo umeupita kivipi? Huogopi. Uko tayari kumfungulia shetani nafasi ndani ya ndoa yako. Sasa hapa Biblia ina nakili, anasema akampa Abramu mumewe awe mkewe. Sasa Sarai akajiondoa, akamfungulia shetani mlango katika ndoa yao, kwa sababu ameogopa kumngoja Bwana, amekata tamaa. Nasema hiyo roho tunailani katika jina la Yesu. Nailani in the name of Jesus. Usimfungulie shetani nafasi kwa sababu unataka suluhu la haraka. Nasema usifungue mlango. Umefunga na kuomba, Bwana anataka kukujibu. Wewe unaona anachelewa, unaanza kufungua milango. Tunaifunga leo katika jina la Yesu. Nasema milango ifungwe in the name of Jesus. So Sarai akapeana mumewe, akamuondokea mumewe ili Hagai awe mke. Sasa anaondokea neema kwa sababu anaona jibu lake limechelewa. Ulikuja Morning Glory 2, ukadhani ukija utapata moto. Bwana anakungoja kwa ya tatu. Wewe umeiondokea neema, maana sijaona nikifika watu wanaomba na lugha, mimi sijaweza. Usiondokee neema. Nasema hii neema ni kubwa Bwana, usiondokee neema. Wengine wetu tunatii sauti za pepo, kama vile Pastor Luganja amesema katika ibada ya kwanza. Kuna sauti tunasikiza, kuna marafiki tulio nao wakipepo pepo tu, anakupatia jawabu kama hili, anajua ndoa yako iko sawa na ya kwake haiko sawa, lakini wewe anakufanya ufungulie mlango shetani. Tuwe waangalifu na marafiki kama hao. Mstari wa 4. Basi akamuingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona kwamba amepata mimba, bibi yake Alikuwa duni machoni pake. Yule shetani uliyempatia nafasi sasa anakudharau. Ile roho uliyoipatia nafasi sasa inakutesa nyumbani kwako mwenyewe. Mara tu, version nyingine inasema mara tu. Unajua kupata mtoto si kwa mama peke yake. Naongea na wazee. Kupata mtoto ni Mungu kukuthamini, kukupatia kitu cha thamani mikononi mwako. Ni idea ya biashara mpya, ni kazi mpya, ni nafasi ya kumtumikia Bwana kanisani kwake. Kupata mtoto ni kwamba Mungu anakupatia jambo jipya. Ulilee, ulikuze, likusaidie wewe na jamii yako na wale Bwana aliyekutuma kwao. Kupata mtoto si kwa mama peke yake. Sasa Hagai alipoona ya kwamba punde nimepata mtoto, hakumthamini tena Sarai. Mstari wa 5. Biblia inasema sasa hili jambo hili lilileta ugomvi katika familia yao. Huyu ni Sarai anaongea. Anasema ubaya ulionipata na uwe juu yako, nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako. Halafu naye alipoona kwamba amepata mimba, huu ni ugomvi unaendelea baina ya Abrahamu na Sarai. Ugomvi ulioletwa na mlango mmoja. Anasema mimi nimekuwa duni machoni pake, Bwana na hukumu kati ya mimi na yeye. Verse 6, Abrahamu anajibu. He says, tazama mjakazi wako yu mikononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako. Sijui kama wavulana wao wanaagiu hivyo, wa baba, wazee. Sijui kama hivyo ndio wanaongea. Haya, mtendee lililo jema machoni pako Sarai. Ugomvi ulioletwa na mlango uliofungua. Usimpe shetani nafasi, nasema usimpe shetani nafasi. Yeye ndo huleta ugomvi kama huu alafu akakaa kando. Sasa Biblia inasema Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake. Sasa pepo ameshikilia ile marriage ambayo Bwana alikuwa ameisimamisha. Verse 7. Twende verse 9. Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia, hapa ni Hagai alipokuwa amekimbia. Malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako, yani rudi kwa Sarai, ukanyenyekee chini ya mikono yake. Mtumishi wa Bwana alikuwa anatuambia asubuhi ya kwamba kunyenyekea ni jambo zuri sana. Alikuwa anaiondokea neema, alikuwa anaondoka mahali pake kwa agano pale Bwana alikuwa amemweka wakati huo. Naye malaika wa Bwana akamwambia, rudi ukanyenyekee. Tukiwa hapa kanisani, wengi wetu tulikuja kitofauti.
Wengine wetu tuliomba tupate madhabahu yaliyo hai. Nawe ukishayapata, kaa unyenyekee. Kaa unyenyekee. Usiwe na haraka ya kuondokea mahali pa agano. Verse 10. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Nataka tuende Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Mwanzo 21 mstari wa kwanza. Biblia inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamtendea kama alivyosema. Sasa Bwana katika kipindi hiki amemkumbuka Sara. Ile miujiza kumbe Bwana anatenda. Ni haraka yako tu. Kumbe mtoto Bwana bado anapeana. Verse 2 inasema Sara akapata mimba akamzalia Ibrahamu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Mungu. Verse 3, Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, yule mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Verse 4, Ibrahimu akamtahiri Isaka mwanawe alipokuwa mwenye siku 8 kama Mungu alivyomwamuru. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 100 alipozaliwa mwana wake Isaka. In the next verse. Sasa Sara akasema, Mungu amenifanyia kicheko, kila isikiaye atacheka pamoja nami. Yaani yule mtoto Bwana aliyekupatia, yule mtoto uliyekuwa unasubiri, ile karama Bwana amekuwekea, atakayeisikia atafurahia pamoja na wewe. Bado Bwana anapeana watoto, bado Bwana anaimarisha kazi, bado Bwana anaimarisha familia, bado Bwana anaimarisha watu wake. Ile nyimbo uliyoitoa, watu watakapoisikia watacheka pamoja na wewe. Nasema bado Bwana anapeana watoto. Yule mtoto wako anayekusumbua kwa ajili ya mihadarati, bado Bwana anamtengeneza. Nasema anamtengeneza. Anatengeneza familia yako, bado anamshughulikia, na watakaosikia watacheka pamoja na wewe. Utakuwaje ushuhuda mkubwa kama utachukua muda? Kitu kizuri kinachukua muda kutengeneza. Nasema kinatengenezwa. Ushuhuda wako unatengenezwa. Sarai alikashifiwa na Hagai miaka, lakini ushuhuda wake ulipotengenezwa akasema, Mungu amenifanyia kicheko, Mungu akufanyie kicheko. Nasema Mungu akuchekeshe. Verse 9. Sasa Sarai alipopata mtoto anasema nini? Sara akamuona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Version nyingine inasema alikuwa anacheza na Isaka. The next. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Yaani hapa Sarai ametambua, nilimfungulia shetani nafasi, sasa ni kana kwamba urithi wa mwanangu utagawanywa mara mbili. Na hivyo ndivyo shetani anavyofanya. Unamfungulia shetani nafasi, anagawa urithi wako. Sasa Sarai ametambua. Sarai anachukua nafasi yake. Anasema nilifungua mlango, sasa nimetambua urithi wa mwanangu utagawanywa. Muondoeni. Leo mtafunga hiyo milango mnaofungulia wanaotaka kunyang'anya urithi wenu. Mtaifunga milango hiyo, tunaifunga. Urithi utapata, urithi wa baba yako. Shetani hatashika urithi wako. Usikubali mwana wa Mungu, urithi Bwana amekuandalia. Anangoja ufikie hatima ya kupokea urithi aliyokuandalia. Anangoja ukue kiroho, anangoja umtafute, anangoja umwite, anangoja ukae miguuni pake pale alipokuandalia. Anangoja kukurithisha. Utangoja urithi wako, nawe utaurithi katika jina la Yesu. Na zile roho zinazoingilia watumishi wa Mungu na zile roho zinaoingilia watoto wetu mpaka wafikie wahali hatuwezi kuwarithisha, maana mtoto hasomi, mihadarati ameshika. Tunazilaani sasa katika jina la Yesu. Nasema roho hizo, we judge them in the name of Jesus. Hazina nafasi, hazina uweza. Sisi ni wana wa Mungu. In the name of Jesus. Verse 10. The Bible says, kwa hiyo Ibrahimu akafanya nini? Akamfukuza mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi. No, verse 11, sorry. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni kwa Ibrahimu. Ibrahimu alisikitika, maana ijapo kuwa Hajiri alikuwa tu mjakazi, huyu mwana angekuwa mwana wa Ibrahimu.
Na Ibrahimu ikamsikitisha sana. Kuna mambo mengine tumeyafanya kwa akili zetu wenyewe, na sasa hizo ndio hali zinazotusonga mpaka sasa. Kuna madhabahu tulienua kwa akili zetu wenyewe, sasa madhabahu hizo zinatuteta wenyewe. Kuna vitu tulifanya tukidhani ni mila, kumbe tunajiinulia madhabahu, madhabahu ya kutusonga usiku. Unaminywa na uliinua mwenyewe. The next verse. Biblia inasema Mungu akamwambia Ibrahamu. Sasa uzuri wa Ibrahamu, alikuwa mtumishi wa Mungu, alinena na Mungu. Unafaa kunena na Mungu, unafaa kuwa karibu na Mungu. Mambo yakiwa mazito, utasikia sauti ya Mungu akikunenea, akikwambia neno hili lisiwe baya machoni pako, kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila kuambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Hii ni sauti ya Mungu. Sijui wewe unaishije. Maadamu Bwana alisema katika dunia hii tutapitia mateso, tutapitia hali ngumu, lakini tunategemea sauti kama hizi, sauti zitakazotunenea, sauti zitakazotuambia tufuate njia gani. Unapofikia mahali umekata tamaa, ni sauti kama hizi zitakuregesha kwa Bwana, zitakuregesha miguuni pa Bwana. Ni unapomtafuta Bwana naye atakunenea. Ni unapomtafuta Bwana, ukipiga magoti, Bwana atakusikia na atakunenea. Hali yako si ngumu, hali yako si ngumu. Bwana ana jawabu. Nasema Bwana ana jawabu. Bwana ana jawabu. Bwana ana jawabu. Ni hali kama hizi ngumu ambazo zinatuweka madhabahuni pake. Tunapokuja hapa Morning Glory, tunangoja kusikia sauti. Sauti itakuja, itakunenea, mwanangu twende hivi. Si usikie sauti ya Mungu. Pale nyumbani kwenu ni sauti ya Mungu tu itakayokusaidia. Nasema haya mambo huyawezi wewe mwenyewe. Huyawezi. Ni Bwana anayaweza. Mwachie Bwana. Sikiza sauti ya Mungu. Eka madhabahu ya Mungu. Mtafute Bwana. Ingawa we ni mdogo, lakini aliye ndani yako ni mkuu. Nasema ni mkuu. Ni mkuu. Ni mkuu, ana mamlaka. Atakunenea. Hilo jaribu lako ni dogo. Pewa nguvu katika jina la Yesu. Nasema pewa nguvu za kusubiri sauti ya Bwana. Pewa nguvu za kukaa madhabahuni pake. Pewa nguvu in the name of Jesus.
Yes, the next verse. Naye mwana wa mjakazi nitamfanya kuwa taifa, maana huyu naye ni mzao wako. Huyu ni Bwana bado ananena. Ijapokuwa ulifanya mistake, lakini kwa Mungu kuna redemption. Nasema kwa Mungu kuna redemption. Wewe dhambi zako zilisamehewa. Hata huyo naye ni uzao wako. Hilo nalo ni uzao wako. In the name of Jesus. Anasema hata hiyo mbegu niliyoipanda kwa Hagai bado ni uzao wako. Hata ile biashara niliyokupatia juzi, hiyo bado ni yako. Inaonekana ni kuona kwamba ni dhaifu, lakini bado ni yako. Hata ule uimbaji uliimba off key, bado ni yako. Hata yale mahubiri ulihubiri ukitokwa na jasho, hiyo bado ni yako. Ile karama niliyokupatia jana, hiyo bado ni yako. Ukirudi ukinyenyekea kwa Bwana, Bwana anakuachilia baraka zake. Ni lipi Bwana asilosamehe? Maadamu watoto wote wanatoka kwa Bwana, lolote lizaliwalo limetoka kwa Bwana. Anasema hata hilo ni uzao wako. The next verse. Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatoa mkate na kiriba cha maji, akampa Hajiri, akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu, naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Kwa ufupi, unapomtegemea mwanadamu ni mambo kama haya yatafanyika. Hakuna mengi mwanadamu anaweza kupatia. Hakuna mengi. Mwanadamu atakoma, mwanadamu atachoka, mwanadamu ana kipimo. Ni Mungu tu hana kipimo. Huyu Hagai si aliambiwa yeye ndiyo mkewe sasa? Si hivyo ndio ilisemekana? Lakini sasa anapewa kiriba cha maji. Sijui kiriba cha kaji. Lakini kiriba hicho amnyeshe mtoto mpaka awe mtu mzima. Hapo ndipo mwanadamu anafikia, wapendwa. Unapomtegemea mwanadamu ni kumaanisha umekata tamaa, maana hakuna mahali atakupeleka. Hana nguvu wala mamlaka wala uweza. Atakupeleka akufikishe wapi? Alicho nacho ni kiriba cha maji peke yake na mkate. Ni mkate ama ni nini? Mkate. Mkate mtupu. Hata si maziwa. Hiyo kamnyeshe mwanao mpaka awe mtu mzima. Na akamwachilia akaenda jangwani. Aliambiwa huyu ndiye mke. Sasa wewe, shetani alikudanganya ukawa side chick. Mpango wa kando. Sasa umetegemea mzee wa watu. Tunakemea hiyo roho katika jina la Yesu. Yeye mzee anafaa kumtegemea Mungu, na wewe unategemea mzee wa watu.
Na mzee wa watu ana bibi yake, na bibi yake anamlilia Mungu. Tunakemea hiyo roho katika jina la Yesu. Mzee wa watu alikupatia soda na akakupandisha ndani ya gari. Huyu naye amepewa kiriba na mkate bila Blue Band, na akaambiwa nenda jangwani. Ya mwanadamu yana mwisho, nakwambia. Lile unalolitegemea kwa mwanadamu litaisha. Ni nani huwa anakupatia moyo? Je, ni mwanadamu? Anakayo yanena, hayajui kesho. Nakwambia usisikize mwanadamu. Hajui kesho yako, hata yake haijui. Atakwambiaje yake? Yako wewe Bwana anajua. Na hata hao wenye Pastor Luganja alikuwa ananena wa permanent and pensionable, hiyo ni ya hapa duniani. Ya kesho Bwana anajua. Unamtegemea nkoli yako sana, ndio maana hata Bwana amekuachilia, maana tegemeo lako aliko hapa. Wewe ushasema nitapewa kazi, wewe ushasema umejipangia. Hata biashara yako umejua ni nani atakusupport, ndio maana Bwana amekuachilia. Unategemea watu sana. Mtegemee Mungu, nakwambia mpendwa, mtegemee Mungu. Verse 15. Biblia inasema yale maji yakaisha katika kiriba. Yatakosaje kuisha? Ni vile hatujaambiwa ni baada ya muda gani. Na akamlaza mwanawe kijana chini ya kijiti kimoja. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale. Maana alisema, version nyingine inasema alisema moyoni mwake, nisimuone kijana akifa. Kuna watu wengine tupo ndani ya ndoa kimwili, lakini kiroho tuliondokea kitambo. Tulishasema hiyo imekufa. Kuna watoto wetu wengine tumeomba mpaka tumesema huyo hata tushaachana na yeye. There are some situations ambazo tulisikia alikuwa na kansa, nasi tukamuondokea. Tumeondokea hatima zetu. Wale watoto Bwana aliyetupatia tumewaondokea. Ule mzigo Bwana aliyotupatia tumeuondokea. Ile karama Bwana aliyotupatia tumeiondokea. Tulikuja kanisani tuka pledge, tukasema tuko katika kitengo cha generals. Tukaenda kazini tukaambiwa tumefutwa kazi. Moyoni tukasema hiyo tumeiondokea. Mwana wa Mungu, umeondokea yale Bwana aliyokupatia mikononi mwako.
Maana moyoni umesema hilo limeshakufa. Yale masomo ulijaribu hukupita mara ya kwanza, mara ya pili hukupita, mara ya tatu ukayaondokea. Ile nyimbo uliweka YouTube ikapata one view, wenzako hawaweki hata video, wao wanapata 10,000, ukaondokea. Wale wazazi wako walipatikana na pressure, moyoni mwako ukawaondokea. Ulikuja kanisani ukasafisha siku ya kwanza, ukapatana na wenzako. Siku ya pili ukajipata peke yako, ukaiondokea. Na hivi ndivyo Mary alivyofanya. No, Yusufu. Yusufu aliambiwa ya kwamba mchumba wako ana mtoto, akamuondokea kisiri, akasema nami nitamuacha kisiri. Hakujua anaondokea neema, hakujua anamuondokea Kristo, hakujua anaondokea atakaye kuokoa. Ni nini unachoondokea? Kama Bwana alikupatia, mbona unaiondokea? Je, umemuuliza Bwana, nifanye nini? Umenipatia karama, nifanye nini? Umenipatia mtoto, nifanye nini Bwana? Gonjwa hili Bwana, nifanye nini? Shida hii Bwana, nifanye nini? Kama Bwana alikupatia, hauna haki ya kuiondokea. Mchana wa leo nakusihi, usiliondokee lile Bwana alilokupatia. Ni biashara, ni Bwana amekupa, usiondokee. Ipo neema. Nasema ipo neema kwa watu wake. Ulipewa mchumba ukasema haeleweki, ukamuondokea. Kukata tamaa ndio huleta utengano ambao shetani hupenda sana. Ni bwanako mmekosana, shetani anangoja tu mtengane. Shetani amekaa tu anangoja uondokee yale masomo. Anakungoja tu uondokee familia yenu. Shetani anapenda utengano. Bwana ana urejesho. Nasema Bwana ana urejesho katika jina la Yesu. Bwana akurejeshe familia yako, airejeshe watoto wako warejeshe. Nyumba yako iwe salama. Verse 16, kwa sababu ya muda. Akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema nisimwone akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Verse 16 still. 16, yeah.
Hili ndilo jawabu Bwana anatupatia. Anasema, version nyingine inasema, mtoto akapaza sauti yake akalia. Je, umemlilia Bwana? Kwa jambo hilo umemuhusisha Bwana? Nasema leo muhusishe Bwana. Muhusishe Bwana. Nisikie watu wa Mungu wakimuhusisha Bwana kwa matatizo yao. Wewe mlilie Bwana jamani. Wapendwa, mlilie Bwana. Hagai hakumlilia Bwana, lakini alipomweka mtoto, mtoto alipaza sauti akamlilia Bwana. Verse 17. The Bible says Mungu akasikia sauti ya kijana. Hakuwa kijana huyo, alikuwa mtoto. Malaika wa Mungu akamuita Hajiri kutoka mbinguni akamwambia, una nini? Ukimlilia Bwana, Bwana anakujibu na anakushangaa. Maana una shida na hujamwambia Bwana. Umenungunika kwa wengine, lakini jambo hilo hujalipeleka kwa Bwana. Biblia inasema akasikia sauti na akamuuliza, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko alipo. Bwana amesikia sauti yako. Si Bwana asikie sauti yako. Asubuhi ukiamka, mlilie Bwana. Mchana mlilie Bwana. Bwana, jambo hili, jambo hili, Bwana nisaidie. Kuwa na tabia ya kumkimbilia Mungu wakati wowote una tatizo lolote. Kwa mwanadamu hutasaidika. Na tunaona Hagai alivyofanya. Alikuwa na mdomo mkubwa wakati alikuwa karibu na Abrahamu, lakini sasa alisahau wa kumlilia ni Bwana peke yake. Bwana ndiye aliyekuwa na suluhu lake. Mchana wa leo Bwana ana suluhu lako. Nasema Bwana ana suluhu lako. Mlilie Bwana. Mlilie Bwana. Mlilie Bwana. Yeye ana suluhu lako. Isaiah chapter 55 verse 6 tunamalizia. The Bible says, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yuko karibu na wewe. Yaani huyu Mungu ukimwita tu anasikia, ukimlilia tu anakusikia. Na Biblia inasema hayuko mbali na wewe, yeye yuko hapa karibu na wewe. Na katika madhabahu haya Bwana anapatikana. Nasema Bwana anapatikana. Bwana anapatikana. Turudi verse 17, 21:17. Mwanzo 21:17. Biblia inasema Mungu akasikia sauti ya kijana Malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti yako. Next verse. Ondoka, muinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Nasema ondoka, ukashike ile kazi yako, maana hiyo ndio itakayokufungulia milango. Nasema ondoka, kamwombee kijana wako, maana yeye ndiye atakuja kukusaidia. Nasema ondoka, kaiombee biashara yako, maana hiyo itakufungulia milango. Ondoka, nasema ondoka, kumbatia kile Bwana alichokupatia. Kikumbatie, muinue kwa Bwana, inua kwa Bwana, inua tatizo hilo kwa Bwana. Kwani unatarajia muujiza kutoka wapi? Na ni hicho Bwana alichokupatia mikononi mwako. Hicho ndicho Bwana atakifutuza. Hicho ndicho Bwana atakiinua. Hicho ndicho Bwana atakupatia ushuhuda kwalo. Nasema ondoka, kamwombe Bwana, kamwombe Bwana, kamwombe Bwana, kamwombe Bwana. Tatizo hilo kwa Bwana ni dogo. The next verse tunamalizia. Mungu akamfungua macho, naye akaona kisima cha maji. Hagai alikuwa jangwani. Huko jangwani ndio Bwana atakao kufungua macho. Usiombe tena maombi ya dhihaka ya kwamba Bwana mbona mimi. Huko jangwani ndio Bwana anakuinua. Nasema huko jangwani ndio Bwana atakufumbua macho. Kisima chako kiko jangwani. Muujiza wako uko jangwani. Huko Bwana alikokuweka. Anasema naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Sasa maji haya hayataisha, hayatakoma. Si kiriba kimoja, ni kisima kizima. Bwana anapeana visima. Nasema Bwana anapeana visima. Si kiriba, si mkate, ni kisima. Mwenye uwezo wa kupeana visima yuko hapa. Nasema malaika zake wako hapa. Atakayemwomba Bwana kisima chake akipate katika jina la Yesu. Bwana hakumuongezea jerrycan la maji wala chupa ya maji. Alimuonyesha kisima cha maji. Na hivyo ndivyo Bwana atakavyokufanyia mchana wa leo. Utakapomlilia Simba wa Yuda, anavyo vyote. Kisima ni nini? Nasema kisima ni nini? Yeye aliumba vyote. Yeye anapeana bure. Unapomlilia Bwana usiku na mchana, Bwana jawabu langu, Bwana nakuomba nifungulie milango. Bwana atakuonyesha kisima chako in the name of Jesus. Kisima chako cha utajiri kindani ya Bwana. Nasema kisima chako cha utajiri kindani ya Bwana. Kisima chako cha kazi kindani ya Bwana. Kisima chako cha watoto Ndani ya Bwana. Mlio wazazi, wafundisheni watoto wenu kumlilia Bwana na mapema, na mapema. Chochote atakachohitaji kiko ndani ya Bwana. Wafundisheni watoto wenu, maana hilo ndilo litakazowasaidia. Kuna mengi Bwana aliyotuwekea, hazina ni nyingi Bwana aliyotuwekea, inakusubiri tu wewe na mimi tumlilie. Tusimame kwa miguu yetu. Wewe Hagari, haijalishi ulimpata Ishmaeli kivipi, haijalishi ulimpata Ishmaeli kivipi, Bwana ana mpango naye. Nasema Bwana ana mpango na Ishmaeli. Bwana ana mpango naye. Mlilie Bwana. Wewe Hagai, mlilie Bwana. Usiku mlilie Bwana. Mambo yakiwa mengi, mlilie Bwana. Anayaweza yote. Usikate tamaa. Nasema usikate tamaa. Usikate tamaa. Bwana anarejesha familia yako. Bwana anarejesha familia yako. Ikifika muda wa kumlilia Bwana, hakikisha umepaza sauti yako. Unamwambia Bwana kile unachohitaji. Hakuna mtu anayejua hitaji lako kama wewe unavyolijua. Unapomlilia Bwana, usijali jirani yako atasema nini. Usijali jirani yako atasema nini. Masuala ya kiroho inataka uwe una uhusiano wewe na Mungu wako. Tunapomlilia Bwana, tunamwambia yeye pekee ndiyo kimbilio letu. Tunamwambia yeye pekee ndiyo msaada wetu. Tunamwambia yeye pekee ndiye aliye na nguvu na mamlaka. Tunamwambia yeye pekee ndiye anayeyaweza. Tunamwambia sisi si kitu. Tunamwambia ni yeye jemedari. Tunamwambia simba ni yeye. Tunamwambia simba ni yeye. Radadadasi avai reteketepa ribababababo reblaziketepa randesiavai reketiliabo rabababababo retelizakata remaziavie yebalikatai retelizeketelia rabobobobobobo rebababababo ritilia repalakata ribobobobobobo ratalizeketepa.